So President William Ruto now says the deaths at Shakahola in Kilifi County occurred because Satan is unhappy with God-fearing leaders elected on August 9th, 2022. Kwa Kiswahili anasema nini? Basi Rais Ruto ameweza kusema vile vifo ambavyo vinaendelea katika kaunti ya Kilifi, Shakahola, vinaashiria ya kwamba shetani amekasirika kwa wale viongozi ambao wanamcha Mungu ambao walichaguliwa mwaka uliopita. Na hapa katika hii station tunauliza, ni haki, ni vema mkuu wa nchi kutoa comments? So hey guys, welcome back again, and this is Bob Shakwila Show. My guys, we are on Shakahola. Do you know Shakahola? Shakahola has been the talk of, can I say the talk of town or the talk of the country? It has been the talk of day in, day out. Jioni ni Shakahola, asubuhi ni Shakahola. All over the news it has been Shakahola every day as people are continuing to get exhumed. Watu wanazidi kufukuliwa, watu miili kadha wa kadha inazidi kufukuliwa. Ila tutajua ni nini kinaendelea. Ndio that's why, ama ndio sababu tunakuletea habari hapa katika hii show kila jioni, yanayojiri, either yaliyosemwa, yanayosemwa, yanayotendeka ama yanayopangwa kutendeka kule Shakahola. Welcome back again, na kama huja subscribe basi usisite, press the subscribe button and turn on the bell notification. Welcome guys. So today I have this blog here for you. Do you know that Ruto has spoken something, kitu ambacho kinashangaza Wakenya? As Kenyans, you are like, huh? Can the head of state make such commentary things on such a matter? Kisa kama hiki cha Shakahola, was it necessary for him to give such comments? Because I know day in day out, kama jana mlisikia kuna miili 29 inaongezeka, na hata the idadi ama the total summation ya watu waliopoteza maisha inafika 200. Hiyo ni kama ni watu ni Wakenya ambao wanapatikana pale, si wa Tanzania, si wa nini. As the head of state, kuna statements ambazo tuna expect aziongea, ama kuna statements ambazo tuna expect akuwa akiongea. Statements kama kusema pole, kama majuzi alisema he was sorry for that, that thing should not have happened, na akasema as the state they are sorry. But such commentary on death matter, is it right? Is it right, my guys? I'm going to read for you what President Ruto just commented about or on Shakahola deaths. So, Shakahola massacre shows devil is disappointed I won elections. Is that right, guys? Before I continue, if you feel it's right, just leave a comment down there. If you feel it ain't right for the head of state to make such commentaries, again, leave a comment for me. So, President William Ruto now says the deaths at Shakahola in Kilifi County occurred because Satan is unhappy with God-fearing leaders elected on August 9th, 2022. Kwa Kiswahili anasema nini? Basi Rais Ruto ameweza kusema vile vifo ambavyo vinaendelea katika kaunti ya Kilifi, Shakahola, vinaashiria ya kwamba shetani amekasirika kwa wale viongozi ambao wanamcha Mungu ambao walichaguliwa mwaka uliopita. Na hapa katika hii station tunauliza, ni haki, ni vema mkuu wa nchi kutoa comments kama hizo ama kulinganisha mambo kama haya na yale? Anazidi kusema, addressing a church service in Nairobi on May tarehe 14, 2023, the head of state emphasized that the hotly contested polls were between leaders who worship God and those who do things the other way round. Tutachambua haya maneno yake tuone kama ni ukweli ama alikosa cha kusema ama alisema mambo ambayo yafaa aseme, mtaniambia pale. Basi anasema nini? Alipokuwa akiaddress, akiongea katika kanisa, alisema uchaguzi uliopita ulikuwa kati ama baina ya wale wa mcha Mungu na wale ambao wanafanya mambo yao tu. Mnakumbuka ako kwa record akisema Raila ni mganga. Na anaongelea Raila peke yake ama pia kina Wajackoyah? Kuna watu wengi pale walisimamia hicho kiti. I think they were four. Na anasema basi uchaguzi ule ulikuwa baina yake mcha Mungu na wale wengine ambao wanafanya mambo yao tu. Brethren, sikiza ni Ruto anasema, "Brethren, I plead with you, let's pray for our country. I believe because the last elections people who were elected were between the ones who worship God and those who do things the other way round. That is why we are experiencing challenges such as the Shakaholas," Ruto said. Basi rais anasema nini? Anasema, anaambia wale watu ambao wameketi katika ile kanisa ambapo alikuwa, uchaguzi uliopita Ulikuwa baina ya watu wa mcha Mungu na wale watu wengine, na kwa sababu walishinda kina Ruto, ndiyo sababu ambayo mnaona vifo kama mambo yakiendelea kama vile vifo vya Shakahola. Swali ni je, ni haki? Is it right? Is he saying the true thing? Shakahola imehappen kwa sababu ya uchaguzi. Hivi vifo vimeanza, ama anasema ufunuo huu umepatikana? Pia inaweza kuwa anamaanisha ufunuo wa Shakahola umepatikana kwa sababu viongozi wa loko sasa, ambapo ni yeye, ni viongozi wacha Mungu. Manake mnakumbuka Shakahola imeanza kitambo, regime ya Uhuru imepita, Shakahola ikiwa. Mbona is right again to question, mbona yeye ni mcha Mungu na alipokuja tu hivi basi mambo ya Shakahola tunapata ufunuo. Satan is unhappy and so he has mixed God's deeds with the killings. But because we defeated him, he will still continue to be defeated, the president said. Basi rais anasema shetani amekasirika na ako anachanganya mambo haya ya vifo na Mungu, anataka kupoteza kanisa ama kuzamisha kanisa. But because walimshinda, kwa sababu walimshinda, basi shetani atazidi kushindwa. Huyo ni rais anasema. So he made the statements while addressing the AIC Milimani Church Nairobi congregants. Alikuwa katika kanisa la AIC, inakuanga African Inland Church or something, you're right to correct me, Milimani Church. So during 2022 polls, Dr. Ruto successfully, mnajua alishinda, vied for the top seat of the country by the Kenya Kwanza ticket, na mpinzani wake wa karibu sana alikuwa Raila Amolo Odinga, and other two contestants ambao nimewambia wamekuwa Waihiga Mwaure na George Wajackoyah. So the head of state, however, reiterated his government's commitment in bringing sanity in churches and cautioned members to be keen on leaders with misleading teachings. Basi pia ameweza kuonya watu ambao watu wakuwe makini sana na wale viongozi wa kanisa ambao wanaleta mafunzo ambayo hayaendani na Biblia. Ruto said he has authorized investigative agencies to get to the bottom cause of Shakahola deaths. As the toll rises by day by day by the ongoing exhumation exercise. Basi idadi inazidi kuongezeka kila kukicha. Naam, cult leader Paul Mackenzie, who is in custody, is linked to the incident and is accused of indoctrinating his followers. Mnaelewa Mackenzie ameshikwa na yuko kule ndani. Na ameshikwa kwa nini? Kulingana na haya mambo ya Shakahola. Basi Ruto alisema nini? Ruto echoed his initial announcement that Mackenzie is a terrorist who belongs to jail. Ruto mwenyewe anazidi kusema Mackenzie ni mhalifu. Mackenzie ni mhalifu kama Al-Shabaab, kama Al-Qaeda, ambaye anatishia maisha ya watu na basi anastahili awekwe, atiwe koroko, awekwe ndani. Naam. While instructing police and the judiciary to crack a whip on the Good News International Church founder. Anaambia basi wale majaji pia waweze kumpa kiboko. Kiboko chake ni kuwekwa ndani, either afungwe maisha ama apewe adhabu kali sana. So the president pia has formed a commission of inquiry to investigate Shakahola matter. Basi pia ameweza, mlisikia juzi kuna kama chama cha watu kadhaa ambao wamechagua, nilikuwa nawasomea majina yao, ambao wataangalia mambo ya Shakahola. Tukimaliza, about 200 deaths have been reported in Shakahola, with most of the victims buried in shallow graves in what authorities say is a cult-like religion in which church leaders convinced the congregation to starve to death as direct ticket of heading to heaven. Ni ukweli, vifo vinavyozidi 200 unapata ni watu wengi wamekufa na walidanganywa, walihadaiwa ya kwamba wakae njaa hadi wafe. Mnakumbuka watoto, tumekuwa tukilia sana. Hata jana kuna GSU ambaye alipoteza watoto, amekuwa baba alipoteza mtoto wake ambaye ni GSU. Huyu GSU alienda kwa sababu ya mama. So this dad had a wife, the wife went to Pastor Paul Mackenzie Good News Church. After going there alikuja akainfluence kijana, kijana akaacha kazi ya GSU, kijana naye akainfluence bibi, bibi alikuwa mwalimu wa nursery akawacha kazi, akaenda na alikuwa na watoto wawili, wakaenda wote wapi? Shakahola. Amini usiamini, wote walipoteza maisha yao. Ilikuwa news ambayo ilistaajabisha sana watu. Na tunasema paka hata ulisikia 11 children, watoto 11 walikufa kwa siku moja, walipoteza maisha yao. Ila Mackenzie anazidi kuambia washirika vile wamekufa, shetani amekasirika. Kwa nini? Kwa sababu ameenda kujiunga na Mungu. Can you imagine that? Na hii inafanya wazazi wanafurahi, wanazidi kuambia watoto wao wafast pia wafe wa join wengine. 33 tena wakakufa. It's so painful. Wanasema mili hazijashikwa chini sana, zimezikwa tu shallow, juu juu.
Let's pray for our country. Tuzidi kuombea nchi yetu na zidi kukaa katika hii channel, subscribe and turn on the bell notification for these and many more news to come. Bye bye.